Mzazi huwa mmoja akawa na watoto wengi, lakini haijatokea kuwa wazazi wengi wana mtoto mmoja. Hapo safiri mwenyewe. Ndugu zangu, kazi hii ya kulea watoto na kuwafundisha watoto imefanywa na kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila anayefanya anatakiwa aktabis katika nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mafunzo yake, malezi yake, hayo anayoyafanya. Na wala si vizuri kamwe kutumia muda mrefu kuongea mengi, tusije tukawa na ile kathratul intaji wa suu tawzi'i, tukawa tunazalisha sana lakini matumizi ya kile tunachokizalisha yakawa mabaya. Kathratul intaji wa suu tawzi'i. Bali tuwe na desturi ya kuchukua kitu kimoja au viwili ukifanyia kazi, kisha tungojee kingine. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah alimpa kitu kinachoitwa jawami'ul kalim, maneno machache yenye maana pana, jawami'u al-kalim. Moja katika jawami'ul kalim za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitumie hiyo yawe ndiyo mazungumzo yangu kwa leo. Abu Amri Sufyanu Thaqafi alikaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akaona antahizi fursa, atumie fursa. Fursa aliyotaka kuitumia, alimwambia Mtume maneno haya: qul li fil islami qawlan la as'alu ghayraka abadan. Mtume akamjibu akamwambia, qul amantu billahi thumma istaqim. Mtume, hebu niambie mimi, qul li fil islami qawlan, niambie mimi kuhusiana na dini hii ya Uislamu neno ambalo sitomuuliza mwingine yoyote baada ya kupata ufafanuzi kutoka kwako. Mtume akamjibu kwa jawami'ul kalim, alimwambia hivi: qul amantu billahi thumma istaqim, sema mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu, mimi ni Muislamu. Jambo la kwanza, tangaza imani yako wazi wazi, usihofie kitu. Thumma, ukimaliza kutangaza ile imani yako, istaqim, kuwa na msimamo katika hilo ulilolitangaza. Matatizo tulionayo leo, tuna Uislamu ule wa nyani ule. Nyani mara moja ngwengwe, nyani lile kubwa lile litembea katika msafara wake, halafu akaona tausi, aliangalia, halafu alirudi kuambia wenziwe, jamani, kuanzia leo na mimi tausi. We tausi gani bwana, mbona unamkia? Akasema kasoro hilo tu, lakini na mimi tausi. We tausi gani sasa, mbona huna mbawa? Akasema kasoro hilo, lakini na mimi tausi. We tausi gani, mbona unatembea miguu minne? Kasoro hilo tu, lakini na mimi tausi. Hili ndio tatizo la Waislamu wa leo. Kila mmoja kati yetu ukimuuliza kwamba mimi Muislamu, Mimi mu'min. Sasa wewe Muislamu gani? Mbona wakati huu wa swala lakini hatuendi msikitini? Sasa kasoro hilo tu, lakini mimi Muislamu. Wewe Muislamu gani? Mbona umesokota nywele zako kama tambi za jiko huko juu? Sasa kasoro hilo tu, lakini na mimi Muislamu. Ndio Uislamu tuliokuwa nao. Hapana. Tangaza Uislamu wako, kisha kuwa na msimamo katika hicho unachokiona sahihi. Sisi leo mtu utamkuta Muislamu lakini watoto wake, sizungumzie mwenyewe, mwenyewe si alikuwa hana kauli, watoto wake hapeleki madrasa, hawasomi. Sasa wewe Muislamu gani? Mbona ndugu yangu watoto wako hata kul huwallahu inawashinda? Kasoro hilo tu, lakini mimi Muislamu safi kabisa. Na zikifika ihsani wanafanya mahafali, akiambiwa panatakiwa mchango wa pipi atakwenda kununua mfuko wa pipi na yeye alete. Mbona unachangia huku lakini watoto hupeleki kusoma? Kasoro hilo tu, lakini mimi Muislamu. Uislamu huu ndio tuliokuwa nao leo. Hatuna msimamo katika Uislamu wetu, hatujiamini kwamba tuna kitu chenye maana. Abu Amri yeye katika utafiti wake alikaa akiona fursa hii nikiiacha nitapata kumuuliza mwingine nani. Alipouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona tatizo lilipo halipo katika majina. Huyu anaitwa Ali, huyu anaitwa Muharrami, huyu anaitwa Idrisa, huyu anaitwa Jumaa. La, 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 sio kwenye majina. Kule majina watu wanatangaza mimi Muislamu. Umejuaje? Ona kitambulisho changu hicho, naitwa Muharrami Idrisa. Unaona kitambulisho changu, mimi Muislamu. Halipo hapo, tangaza hivyo, lakini ukimaliza kuwa na msimamo katika kile ulichokiona ndio sahihi. Sisi matatizo yetu yapo hapa. Mimi Muislamu lakini mwanangu hasomi madrasa. Basi sawa, ushampeleka madrasa, wewe uliompeleka na wewe pale madrasa, yule mwalimu sio malaika. Mwalimu Jibrilu hayupo, kashaondoka, muda wake wa kufundisha Uislamu umekwisha, kamfundisha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwalimu huyu aliyopo sasa anakula, anakunywa, anavaa, anauguza, huyu anazika. Haya hayaendi kwa zama tulizokuwa nazo, ila mtu awe na chochote. Kwa hiyo bwana mwalimu ana tatizo kadhaa, hachangii Muislamu kwenye hilo. Mbona huchangia sasa? Kasoro hilo tu, lakini mimi Muislamu. Sisi tatizo letu lipo katika Uislamu tunaoutaka kama ule Jibrilu aliyomfundisha Muhammad. Ule haupo. Jibrilu hanywi, hali, haoi, yule yupo yupo tu. Lakini mwalimu huyu wa sasa hivi ana mke, ana watoto, ana mama, ana baba. Yule anatakiwa hawa awahendo na kuwahudumia. Wewe hutaki mwalimu yule kumwezesha, muda gani atakaa kuwalea watoto wetu? Hebu tuwe na msimamo kuona jambo letu lina maana, na huyu mwalimu tukae nayo chini ili tuone namna gani atatengeneza. Ndugu Islam, unajua huu Uislamu tuliokuwa nao kama sio wanyani unakuwa wadodoki. Dodoki. Siku hizi hamna madodoki eh? Yapo eh? Alhamdulillah. Dodoki mbele yake kukiwa na pombe, ukichukua ukitumbukiza pombe linakunywa, wala halina wasiwasi. Lakini ukikunguta ile pombe halafu mbele kukawa na debe la mkojo, ukitumbukiza pia litakunywa mkojo, wala halina wasiwasi. Ukikunguta ukikuta pale kuna debe la asali, ukitumbukiza litakunywa asali. Ukikunguta ukikuta debe la maji, ukitumbukiza pia litakunywa maji. Ndio Waislamu wa sasa. Leo ana msimamo huu ndio sahihi, lakini upepo ukivuma, ukija jambo lingine geni, na yeye anaingia kwenye hilo. Lakini upepo ukiondoka, likija jambo lingine geni, anakuwa kwenye hilo. Bwana, qul amantu billahi thumma istaqim. Ukiona huu ndio msimamo sahihi, baki hapo, usiyumbishwe. Qul.
Qul amantu billahi thumma istaqim. Kuwa na msimamo, hapo ndio utafanikiwa. Ndio wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ile sifa moja ya dodoki, nyingine, dodoki ukiliingiza kwenye kitu muda huo linakunywa chote, na ukitomoa ukikung'uta kinatoka chote. Ukimuingiza mtu bwana, hii ndiyo sunna, anaingia wote kwenye sunna. Akimpata mtu mwingine akamwambia hamna sunna wala nini, umo mna kadha na kadha, akikung'uta katoa zote sunna.